Mambo ya hela au mambo ya uchumi ni ya kiroho kwanza kabla hajawa kimwili. Kila kitu kinachoonekana duniani ni cha kiroho kwanza kabla hakijawa cha kimwili. Unaona kama vile mtu akitaka maji, lazima kwenye nyumba yake aweke mfumo wa maji. Akishaweka mfumo wa maji, halafu ule mfumo wake uunganishwe na mahali fulani ambapo panaleta bomba inaleta maji ndani yake na anapata maji. Ule mfumo wake ukitenganishwa na chanzo, maji yanakosekana ndani. Au tuseme ili mtu apate umeme ndani, inabidi kwanza aweke mfumo wa umeme. Akishaweka mfumo wa umeme, aunganishe na chanzo ambacho ni TANESCO. Mungu alipomuumba mtu, aliumba na mfumo wa kiuchumi wa mtu. Alipoumba na mfumo wa kiuchumi wa mtu, akampa na kitu kitakachokuwa kinasukuma mfumo wake wa kiuchumi. Kusoma Mwanzo sura ya 2, Mungu alipomuumba mtu, baada ya kumuumba mtu kwa jinsi ya mwili, Biblia inasema akaenda akapanda bustani, akaweka na mimea yake humo. Kwenye ile bustani akaweka mto. Mwanzo sura ya 2. Anasema ile mstari wa 9, anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa 10 inasema hivi, ukatoka mto katika Edeni ya kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Sasa ukisoma mstari wa 8 anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akaweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sasa ukiangalia alipokuwa anamwagiza Adam maelezo, akasema alimweka ndani yake, akasema uilime na kuitunza. Maana hapo ndio chanzo chake cha kiuchumi. Lakini ili kulima kwake na kutunza kwake kuwe na matokeo, ilibidi amwekee mto. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ilikuwa ni njema. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, cha kwanza iliharibu hali ya kiuchumi ya mtu. Mungu akamwambia Adam, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakula kwa jasho. Kwa nini atakula kwa jasho? Cha kwanza alipofukuzwa nje ya bustani ya Eden, maana aliwekwa mbali na ule mto uliokuwa umegawanyika kwenye mito minne, ambao unakuja kuleta uboreshaji na uzalishwaji wa chanzo chake cha kiuchumi. Biblia inasema hivi, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa dhambi ilipoingia ulimwenguni, kwa maana yake kama kuna dhambi inaingia, maana kila kitu kuna mahali kiliingilia. Kwa kama dhambi iliingia ulimwenguni, ilivyoingia ikaharibu na uchumi wa mtu. Maana pia kuna mahali ambapo uchumi unaingilia. Uchumi wa Adam ulikuwa unaingilia kutokea kwenye hii mito. Alipewa ardhi na ina bustani, ile ardhi na bustani bila kuwepo na mito ambao ina supply maji kwenye ile ardhi, kwenye ile bustani. Bustani itakuwa haimzali kitu, haimpi chochote. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 26, wakati kuna njaa imetokea, Isaka akataka kukimbilia Misri. Mungu akamwambia usiende Misri, kaa hapa hapa katika nchi ya Gerari. Alikuwepo mfalme anaitwa Mfalme Abimeleki wa nchi ya Gerari. Akasema panda, na akapanda. Mungu akamsaidia akavuna. Biblia inasema akawa na nguvu. Alipokuwa na nguvu, mfalme wa Gerari akamfukuza kwamba una nguvu sana. Akaenda akapiga hema yake kwenye bonde moja. Pale pakawa kuna visima ambavyo Ibrahim baba yake alikuwa amevichimba. Biblia inasema enzi za uhai wake alichimba visima. Alipochimba vile visima, alivyokufa Wafilisti walivifikia. Kwa Isaka akajua kabisa kwamba ili niendelee kukua itabidi visima vitumike. Mwanzo sura 26. Biblia inasema akachimba kisima cha kwanza. Wafilisti kwa sababu Biblia inasema wakawa wanamuonea wivu, wakaja wakakifukia. Kwa nini wanakifukia? Sababu tayari Mungu ameshampa mazao, amelima, amezaa, amepata mavuno. Ila kuendelea kukua na kuongezeka lazima kiwepo kitu kinacho supply hiyo uwezo wa kukua na kuongezeka. Akachimba kisima cha kwanza wakakifikia, akakipa jina. Akafukua cha pili, sio kisima kipya cha babake, akafukua cha pili wakakifikia. Alipofukua cha tatu hawakukifukia. Ndipo Biblia inasema akakiita jina lake Rehobothi, kwa maana Bwana amenifanyia nafasi. Soma ile mstari wa 22, sura 26 mstari wa 22 inasema hivi, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa maana yake hapakuwa na namna ambavyo Isaka atazidi kama hicho kisima hakipo. Hapakuwa na namna ambavyo Isaka atapata nafasi mpya kama hicho kisima hakipo. Kwa maana yake kukua kwa uchumi wake, kutanuka kwa uchumi wake, kuongezeka kwake kulitegemea sana hicho kisima. Na kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba visima hivyo ndivyo vilivyomsaidia hata baba yake Ibrahim akakua kwa kiwango alichokuwa. Alikuwa kwa kiwango ambacho ilibidi Abimeleki atafute watu wake waende wakapatane na Isaka. Na wakasema tufunge na wewe agano, sababu tumeona kwamba Bwana yuko pamoja na wewe na amekubariki na una baraka ya Bwana. Aliona wapi? Aliona baada ya kuwa, kusoma ule mstari wa 29.
Mstari anasema hivi, wakasema hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na tufanye mapatano nawe, ya kuwa hatutakutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana. Baada ya kuwa amekutana na Rehobothi kile kisima, akatanuka akaongezeka. 32 anasema hivi, ikawa siku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia tumeona maji, naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Mungu anaweza akakupa wazo, anaweza akakupa nafasi, anaweza akakupa ajira, anaweza akakupa biashara, chochote kile, lakini ili iendelee kukua, iendelee kupanda, iendelee kuongezeka, kuna vitu vingine ambavyo lazima viwepo kuisapoti na kuinua ili ifike kile kiwango ambacho Mungu anakusudia ifike. Unajua, kwa Mungu huwa issue sio mtu anapoanzia. Hakuna mtu ambaye anaanziaga kwa Mungu ambaye anaanziaga pakubwa, huwa anaanziaga padogo. Biblia inasema kwamba ni nani aliyedharau mwanzo wa mambo madogo? Ijapokuwa ulikuwa mdogo, lakini huu mwisho wake utakuwa mkubwa sana. Kwa Mungu alipompa Isaka hicho kitu, Isaka akajua kuna vitu ambavyo nitafute, la sivyo sitatanuka, sitaongezeka. Na angalia, alijuaje? Sababu miaka mingi ilishapita kujua kwamba hapa kuna kisima, hapa hakuna, hapa kuna kisima, hapa hakuna. Kuna namna alijua. Kwa hauwezi ukajua mpaka Mungu amehusika ujue. Kitu chako hakiwezi kuunganishwa mahali mpaka Mungu amekupa uwezo wa kujua au wazo la wewe kukiunganisha kwenye hilo eneo. Na mtu yoyote ili atanuke na kuongezeka kiuchumi lazima aunganishwe mahali, aidha kwa mtu au kwa kitu. Na hata akiunganishwa kwa mtu itakuwa tu ni yule mtu ampe wazo au amuunganishe na kitu kingine, ila lazima pepo kuna kitu.